Tumepokea sisi kama kanisa msiba mkubwa uliotupata sisi watumishi wa Mungu, sisi wana wa Mungu, sisi watoto wa Mungu, msiba wa ndugu yetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, askofu wetu, marehemu Askofu Chediel Sendoro ambaye ametwaliwa katika dunia hii mnamo Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 9 2024. Mpendwa wetu huyu, kwa niaba ya kanisa la Mennonite Tanzania, kwa niaba ya baraza la maaskofu wa kanisa letu la Menonite Tanzania, tunatoa pole nyingi sana kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Tanzania kupitia kwa mkuu wa kanisa. Tunatoa pole nyingi sana kwa uongozi wote wa dayosisi ile ya Mwanga. Tunatoa pole nyingi sana kwa familia ya marehemu, mke wake, watoto wake na kwa wazazi wake kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea kwa kiongozi wetu huyu. Ni jambo ambalo kwa kweli limetufedhehesha mioyo yetu, imejeruhi mioyo yetu sisi tuliokuwa tuko karibu naye sana, na tunatoa pole nyingi kwa wote hao. Marehemu Askofu Sendoro niliongea naye kwa mara ya mwisho tarehe 5 siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita. Alhamisi siku kama ya leo niliongea naye kwa simu, nilizungumza naye kwa muda mfupi. Kuna mambo tulikuwa tunapanga mimi na yeye, na nikaondoka kuelekea Dodoma, na ilipofika usiku wa Jumatatu nikapewa taarifa kwamba amefariki katika ajali ya gari. Tumepokea na tumekubali. Tunaendelea kumtumaini Mungu wetu ambaye ni Mungu wa faraja, ni Mungu wa upendo. Aendelee kutufunika na upendo wake wakati tunapoandaa mazishi yake na kuwaweka familia yake mikononi mwa Mungu na kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu. Aendelee kuwafariji na kuwatia moyo wawe na tumaini. Tunalia kama binadamu, lakini tunalia tukiwa na matumaini katika neno la Bwana, na ni Mungu huyo huyo ambaye ametujalia maisha haya ndiye tunayemweka familia yake mikononi mwako, ili Mungu aendelee kuwafariji. Askofu Sendoro ninamfahamu kama kiongozi, kiongozi mcha Mungu, kiongozi anayependa kuhudumia maisha ya watu na kuona maisha ya watu yakibadilika kiroho na kimwili. Nimefanya naye kazi kule CCT, yeye akiwa mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya sera, fedha na programu wa CCT. Na tumekuwa naye kwenye vikao mbalimbali tukiwa pamoja. Vikao vyote vya CCT vya halmashauri kuu ya CCT vinapokutana, utakapomkuta Askofu Sendoro amekaa, utanikuta nimekaa pembeni mwake. Na yeye utakapokuta nimekaa, utamkuta amekuja kukaa pembeni mwangu. Tunakaa naye siku zote katika vikao, tunakaa naye pamoja, tukijadiliana mambo mbalimbali, tukishauriana mambo mbalimbali kwa pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa rafiki yangu, amekuwa ni mtumishi mwenzangu, tunafanya naye kazi pamoja, tukitafakari neno la Mungu pamoja, lakini pia na kuangalia utume huu tuliopewa na Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo wa kupeleka Injili kwa watu wote na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Tumekuwa tukijadiliana naye mambo mengi sana. Kwa namfahamu kama kiongozi ambaye alikuwa mcha Mungu, kiongozi ambaye alimpenda Mungu, kiongozi ambaye alipenda kuona maisha ya watu yakibadilika ili wamjue Yesu ni nani kwenye maisha yao. Alitumia karama na vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yake kwa ajili ya watu wengine, na alifanya kazi hiyo bila ubaguzi, bila mipaka. Alifanya kazi hiyo hata nje ya kanisa lake kwa ajili ya kuhudumia watu wengine. Tumempoteza kiongozi mahiri, tumempoteza kiongozi mwema, tumempoteza kiongozi ambaye tulimtumaini na tulimuhitaji kwa wakati huu.